Alaikum. Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha sana nyumbani kwetu na nyumbani kwenu kwa mbunge mtarajiwa Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Ninaamini tuko na watu sahihi na tuko na watu muhimu sana katika zoezi letu tulilolianza na tunaloendelea nalo na tunalotarajia kulihitimisha tarehe 29 mwezi wa 10. Ninyi ni watu muhimu sana. Ninafikiri wakati wa kula ama baada ya kula, MC sio mchoyo, huwa nimekutana naye kwenye matukio mengi, atanipa pia nafasi ya kusema neno. Lakini sasa hivi nimeambiwa niwaambie karibuni sana na karibuni pia kwa ajili ya maji yaliyoko mbele yetu. Mungu awabariki sana. Nilitangulia kuwakaribisha sana katika boma letu. Amenisemea ndugu yangu pale kwamba mimi ninatoka Nduruma, lakini vile vile ninatoka Kiserian. Baba alikuwa na shamba Kiserian, aliolewa kwenye kanisa la Moshono, alafu wakatembea kwa mguu mpaka Kiserian, ndio siku ya harusi hiyo. Kwa hiyo mimi nilizaliwa Kiserian, baadaye baba akahamishiwa usharika wa Oloki, tukaenda kule tukashika na Kiamba, nikakulia na kusomea Nduruma. Lakini kipindi chote hicho nikawa nafanya juhudi zinazowezekana na zisizowezekana kuhakikisha kwamba naolewa huku kwenye msalala. Unajua ukiwa kule kwetu chini, kuolewa huku ilikuwa ni kama nani Ni kama promotion fulani hivi. Kwa hiyo sio kwamba sikupata wachumba kule, walikuwepo, lakini mimi malengo yangu ilikuwa nije wapi? Nije huku angalau kuna hewa zaidi. Kwa hiyo nikajitahidi na nikafanikiwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumeliunganisha jimbo kutoka mwanzo wa mpaka mwisho jimbo. Kule kwetu kuna watakachoniuliza siku tusipofanya kile tulichokuwa tunaahidi kama mtoto wa kwao. Lakini huku pia watakuniuliza siku ikitokea,
Mimi ni mwalimu, kwa hiyo ninaweza kuongea hivyo hivyo. Kwa hiyo hata huku mwisho wa jimbo wanaweza kuniuliza siku nisipofanya yale ambayo nilikuwa nimeahidi. Nakumbuka tangu 2020 na mpaka 2025 nimekuwa nikijaribu kupita na dokta katika vijiji tofauti tofauti na kata na mitaa. Na kule nilikuwa nawaambia watu nilikuwa nabahatika kukutana nao kwamba nilikuwa nawaomba wanipe choo kimoja ili nionyeshe tofauti. Nilikuwa na
wangu utaenda na kuisha vizuri. Kule si mnaambiwa kwamba hizi hela zimepangwa na wizara, zimepangwa na nani? Wakati mwingine huwa tunashirikishwa, tunasema ukipeleka pale yule mwenyekiti aliyoko pale, mradi utafanya nini? Utakwama. Mimi naomba peleka hapa. Alafu zikishaletwa mimi narudi nyuma nasema na mimi nimeshtukia tu barua imekuja, wamepeleka kijiji so and so. Kwa hiyo ni tunafahamu kabisa kwamba wenye viti katika swala zima la maendeleo ni kundi muhimu. Ukibahatika ukapata mwenyekiti sahihi, ukiongea na mwenyekiti mmoja, umeongea na kijiji kizima. Yule mwenyekiti akikwambia ndio, wananchi wake wote wana uwezo wa kusema ndio, kwa sababu yeye amechaguliwa kwa kura. Kwa hiyo leo tulivyowaita hapa hatukufanya makosa hata robo, ni kwa sababu tunajua tumefanya kazi kwenye local government, kwenye serikali za mitaa, mimi bado nafanya huko, na daktari pia amefanya kazi kwa muda mrefu kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo tunajua nafasi za wenye viti wa vijiji. Ndio maana tukasema tuwaite, tuwaombe kama mlivyotusaidia, maana mpaka tumefika hapa kuna namna moja au nyingine mmetusaidia. Kwa wakati mwingine kwa maombi, kwa matendo, kwa ushawishi na kwa namna nyingine zote mmetusaidia tumefika hapa. Tulikuwa tunaomba sasa tushikamane, tugushane. Katika maongezi hapa nisikia mtu anasema tusishangae na maendeleo yakawa rahisi Arusha DC. Mtu anaweza akafikiri ni utani. Ila mimi nilikuwa naomba, wanasemaga mtoto mkorofi hafaidi mpaka siku ya Idi, si ndio? Sasa Arumeru mwaka huu tutengenezee mazingira ya kufaidi. Mimi nina uhakika wenye viti tukiamua tukasimama kwenye vijiji vyetu, tuna uwezekano wa kutoa watu wa kutosha, wakapiga kura za kutosha, tukamshangaza Mheshimiwa Rais, Dr. Samia Suluhu Hassan, tukamshangaza Dr. Lukumai na tukawashangaza madiwani wetu. Matokeo yake mimi niwaambieni, maendeleo yataanzia kwetu. Mimi katika research ndogo niliyofanya, sisi Arusha DC ndio wenye kilomita chache za lami kuliko wilaya yoyote ndani ya mkoa wa Arusha. Inawezekana kuna sehemu tulikosea, tukaachwaachwa, tunafikiri utani utani, tunacheza cheza, tunaumiza vizazi vyetu. Ninaombeni tutumie tarehe 29 Oktoba, hebu tufanye majaribio kwamba kule tulifanya yale majaribio, tumeona matokeo yake. Tumefika hapa, mpaka mmetoka pale Ngaramtoni kufika hapa, mwenye gari zuri ametumia dakika sio chini ya 20 kutoka hapo hizo kona, hiki kibarabara kilivyo. Nina uhakika barabara zetu nyingi ziko hivi. Hebu kipindi hiki mimi niwaombe kwa heshima kama mama mbunge aliyokuwa anaomba nafasi ya cheo hicho, niwaombe tuendeni tukahamasishe, tupige kura za kutosha, tuone kama serikali yetu haijafanya kitu cha tofauti katika kipindi cha mwaka 2025 2030.